Kutoka tena ndani ya Julius Mix kama kawaida. Leo bado tupo nchini Syria tukiendelea kuangalia kundi la waasi ambao wamekuwa mwiba kwa serikali iliyopo madarakani ya Bashar al-Assad. Kundi hili la waasi la HTS ama kwa kirefu chake ni Hayat Tahrir al-Sham HTS limeendelea kuwa kundi hatari baada ya kuuteka mji wa Aleppo kule nchini Syria na kupata vifaa vingi vya kijeshi ambavyo viliachwa na jeshi la serikali la nchi hiyo baada ya kukimbia katika mji huo. Hatimaye waasi hao waliendelea kutumia vifaa ambavyo waliteka kutoka katika jeshi la nchi hiyo na silaha nyingi zikiwa ni nzito ambazo walipata kutoka Urusi pamoja na Iran. Waasi hao waliendelea kutumia vifaa hivyo na kusonga mbele katika mji wa Homs, ambapo leo hii wamefanikiwa kuingia katika mji huo na kuuteka tena mji wa Homs, huku wakiachilia maelfu ya wafungwa huru. Hakika ni pigo tena kwa Al-Asadi pamoja na serikali yake na wale washirika wake ambao ni Urusi, Iran pamoja na Uturuki. Waasi hawa wameonekana wakiiteka miji kwa haraka haraka, hasa walivyoiteka Aleppo, wakaenda Hama pamoja na sasa ni Homs, na wanaelekea bado miji mingine ili kuweza kufanikisha kuiteka nchi yote na kuitawala. Wamekuwa na kasi hii kwa sababu wamekuwa wakipata vifaa kila sehemu kutoka katika serikali ya Al-Asadi ambavyo ni vifaa maalum na vya kisasa kutoka Urusi, Iran na baadhi ya washirika wao. Na waasi hawa wamezidi kuahidi kusonga mbele hatua kwa hatua, siku kwa siku na muda wowote, huku wakiendelea kumwambia Bashar al-Assad kwa usalama wake aweze kuachia nchi, kwani wananchi hawamtaki kutokana na utawala wake ambao wanasema usiofaa. Baadhi ya wananchi wameonekana wakishangilia na kufurahi katika miji ya Aleppo na mji wa Hama, pamoja na waandishi wa habari pia wameonekana huku wakisema afadhali kutokana na kwamba wengi walikuwa hawamtaki Al-Asadi, huku waasi wakisisitiza zaidi kwamba watazidi kupambana hadi dakika ya mwisho. Wakati huo huo, Urusi imekuwa ikifanya mashambulizi katika sehemu mbalimbali, huku wakifanikiwa kulivunja daraja kubwa kabisa ambalo ni njia ya kuelekea Homs, lakini waasi wa H wamefanikiwa kupenya na kuteka mji huo. Kana wakishangilia kila mitaa na kufurahi pamoja ya kukumbatiana baada ya kuteka mji huo. Kwa upande wa Rais Al-Bashir, yeye anategemea washirika wake wakuu ambao ni Irani, Urusi pamoja na Uturuki ambao wanaonekana kumuunga mkono rais huyo wa Syria ili aendelee kusalia madarakani. Hata hivyo, Iran imesema kwamba itatuma wataalamu wa kivita ambao ni maalum kwa ajili ya kutumia droni, makombora ya kisasa pamoja na vifaa mbalimbali vya kijeshi ili kupambana na waasi wa HTS. Pia Urusi nayo imeripotiwa kupitia waziri wake wa mambo ya nje ya kwamba watakutana na Iran pamoja na Uturuki huko Qatar katika mji wa Doha ili kuweza kukaa kikao na kujua ni namna gani wataweza kumsaidia Bashar al-Assad kutokana na waasi hao kuonekana kuwa na nguvu zaidi. Katika mapigano hayo yanayoendelea, nchi kama Israel ambayo pia inaonekana kushutumiwa katika kuweza kutia mkono dhidi ya waasi hao imeendelea kujiimarisha Israel katika maeneo yake muhimu. Wakati huo Israel ikiendelea kuimarisha usalama wake ulio karibu na mipaka ya Syria, ni kama sehemu kama Golani. Wamesema kwamba watasimama imara kwa ajili ya matatizo yoyote ambayo yatakayokuwa yakitoka Syria kuingia katika mipaka yao. Na wakati huo huo, Rais wa Urusi ametangaza juu ya raia wake kuondoka katika nchi hiyo ya Syria kutokana na hali inayoendelea hivi sasa. Waasi wa HTS wamekuwa wakipata nguvu hatua kwa hatua, hasa wanapoteka mji na kukuta vifaa vingi vya kijeshi, kwa sababu wanajeshi wa serikali wanapoondoka maeneo hayo si rahisi kubeba vifaa vyote ambavyo vinakuwa katika uwanja wa kivita. Hivyo waasi hao kupata vifaa na silaha nyingine zinazowawezesha wao kusonga mbele zaidi. Ni hali ambayo haijatokea tangu mwaka 2011 wakati wa Assad akiwa madarakani. Waasi hao wamekuwa wakitumia mbinu ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza na makali dhidi ya vikosi vya serikali, jambo ambalo linaonekana kwamba waasi wamefanikiwa katika eneo hilo, huku ikionekana kabisa vikosi vya majeshi ya Bashar al-Assad vinaonekana kuwa dhaifu katika kupambana na waasi hao ambao walijipanga kwa muda mrefu. Kuwa na hali ya wasiwasi ya kwamba huenda katikati yake katika vikosi hivyo vya HTS labda pengine ndani yake vipo vikundi vya kigaidi ambao wametolewa na mataifa ya kigeni wakiamini kwamba kuna msaada wa magaidi katikati yao. Lakini hali ikiendelea kuwa hivyo, maji wa kundi la HTS amewaambia baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na majeshi ya serikali kwamba kwa usalama wao wapate kuweka silaha chini na kujiunga pamoja nao ili waweze kuijenga nchi katika hali ambayo wananchi wamekuwa wakitaka. Huo duru zinasema kwamba waasi hao wanapambana hatua kwa hatua, huku wakiteka sehemu muhimu kama kambi za jeshi, maeneo ya kijeshi pamoja na silaha mbalimbali, na lengo lao kuu likiwa ni kuingia katika mji wa Damascus. Hii ni Julius Mix. Tuendelee kuwa pamoja. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe, like, share na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja kila wakati tukiangalia masuala.